Ndugu zangu, watu wa Mungu, nami ni ndugu yenu mtu wa Mungu Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nimekuja hii siku ya leo, imempendeza Mungu tuongee na ninyi nyote wa kike na wa kiume munaohubiri redioni. Hivyo mnavyohubiri redioni, mnahubiri na kufundisha utaratibu wa kila mtu, wa kila dhehebu la kwake na dini ya kwake. Hayo ndio mafundisho munayofundisha huku redioni. Kwanza nitangulie na huyu mtu wa Mungu muongo tena mchawi. Ewe mtu wa Mungu uliye mchawi tena muongo, unapaswa kutubu. Tubu ili Yesu asije akaja kwako kama mwizi. Nikukumbushe pale ulipoanguka hata uweze kutubu. Pale ulipoanguka ni siku ile ambayo ulisema uongo, uliongezewa mapigo. Hukusema kweli, uliondolewa uzima. Hapo unapaswa kutubu. Nije kwako askofu, wewe amba hapa nimeweza kusema na wewe ambaye siku moja nilikuwa nakusikiliza redioni, ulikuwa unamuita mtu wa Mungu ukawa unasema umekuwa adui. Pale nilipokuwa nimekuja hapa nilifundisha kwamba wewe askofu kumwita mtu wa Mungu kuwa umekuwa adui, hapana. Huyo mtu wa Mungu sio adui. Hilo jina kuitwa adui ni la shetani. Shetani ndo adui peke yake, lakini mtu wa Mungu yeyote hapana. Hilo jina sio la kwake huyo adui unayemwita kwamba katibu wako amekuwa adui. Na nilisema kwamba unapaswa kutubu, kuacha kumwita mtu wa Mungu adui. Nilisema unapaswa kumwombea. Kama humuombei, umevunja amri ya Yesu. Wewe ni mdogo katika ufalme wa mbinguni. Kwani Yesu anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Askofu, kama humuombei huyo katibu wako ambao ulikuwa unatangaza redioni kwamba amekuwa adui, hapana, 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 hapo umeondolewa uzima mfu kama hutakuwa unamuombea huyo mtu wa Mungu. Ni mtu wa Mungu, sio adui. Kama utabahatika kunisikiliza, hata kama kipindi kile kilichopita hukunisikiliza, basi itakuwa ni bahati mbaya kwako. Usipo muombea, umeliondoa, umevunja amri ya Yesu anayosema, wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi. Mungu akusaidie wewe askofu, akusaidie, akusaidie uanze kumuombea huyo mtu wa Mungu. Nije kwenu kwanza, nitangulie kwako wewe ambaye ulikuwa unajiita kusema kwamba mimi ni nabii. Nikwambie nabii, nilikuwa nakusikiliza wakati unawafafanulia watu ndoto, ukawa unawaambia kwamba, ukawa unawakaririsha namba yako ya simu, ukawa unasema kwamba nitafute, naomba sadaka yako, kwani nina ujenzi wa jengo la kukutania. Nikwambie wewe nabii, hata kama unabii unajua siri zote na maarifa, hata kama una imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima, kwa kuwa huyafanyi yote maneno ya Yesu si kitu. Wewe nabii, nikwambie mwingine uliokuwa umejitaja na jina la dhehebu lako, hilo mimi silitaji, uliokuwa unasema kwamba nitafute, utakapopita njia hiyo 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 utakikuta kibao, utaikuta picha yangu, chepuka hapo, nyoka uje liliko jengo la kukutania, huko nitakuombea. Na Bwana Yesu mtenda miujiza anafanya, atafanya. Wewe mtu wa Mungu, hapo umeongezewa mapigo, umeondolewa sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Hapo ninakwambia kwamba uweze kusoma Mathayo sura ya 12, usome mistari miwili, wa 15 na wa 16. Utajijua jinsi ulivyo unavyowaita wagonjwa waje ili uwaombee, umeyaongeza. Si ndivyo ilivyoandikwa katika hicho kitabu cha Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Yesu, huo mstari wa 15 utakuta Yesu aliondoka kwao na watu wengi wakamfuata. Yesu hakuwaita kama wewe, na alipowaponya wote akawakataza wasimdhihirishe. Sasa wewe unawaita wagonjwa, ukisha waombea huwakatazi kwamba wasikudhihirishe. Hapo umeongezewa mapigo kwa kuwaita wagonjwa ili waje uwaombee, umeongezewa mapigo. Umeondolewa sehemu yako katika mti wa uzima kwa kuto kuwakataza wasikudhihirishe. Kama umenipata, utajijua kwamba hapo ulipo huko kuwaita wagonjwa umeongezewa mapigo, kuto kuwakataza wasikudhihirishe, umeondolewa sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Nisikilize wayote ambaye utabahatika kunisikiliza. Usafiri uliotoka Misri hata kwenda Kanaani na usafiri ulioanzia msalabani na kwenda mbinguni ni vitu viwili tofauti, havichanganywi. Unipate hapo. Usafiri ulioanzia Misri na kwenda Kanaani na usafiri ulioanzia pale msalabani na kwenda mbinguni ni vitu viwili tofauti, havichanganywi. Unipate sana hapo. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba maneno ya Mungu, maneno ya Yesu yameanzia kitabu cha Mathayo na kuendelea. Maneno ya Agano la Kale Mwisho wake ni kitabu cha Malaki. Kwa hiyo havichanganyi, huwezi kuyafanya yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki alafu na kuyafanya yaliyoanzia katika kitabu cha Mathayo, hayachanganyi, kwani ni maagano mawili tofauti, hayachanganyi. Ndio unapoyafanya ya agano la kale, Mungu anakuongezea mapigo bila kujijua, na kwa kuwa huyafanyi yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Mathayo hadi Ufunuo, ndio Mungu anakuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Watu wa Mungu, nimefundisha mara nyingi kusema wewe ni mtu wa Mungu, unapaswa kufuata utaratibu mpya aliyofanya Yesu pale msalabani. Tena nimesema Mungu hakuumba dhehebu, ila alikuumba wewe. Mungu hakuumba dini, ila alikuumba wewe mtu wake. Unapaswa kufuata utaratibu mpya aliyofanya Yesu pale msalabani. Nimesema kwamba vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo ni utaratibu mpya aliyofanya Yesu pale msalabani. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Wewe ni mtu wa Mungu, sio mtu wa mtu, ni mtu wa Mungu. Unapaswa kufuata utaratibu mpya. Achana na kufuata utaratibu wa dhehebu, achana na kufuata utaratibu wa dini. Mungu hakuumba dini, wewe mtu wa Mungu alikuumba wewe, alikuumba wewe kama wewe. Mungu akusaidie. Mtu ni mtu wa Mungu, na unapaswa sasa kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Nimefundisha mara nyingi kwamba unaposoma Ufunuo 22 ile mistari miwili wa 18 na wa 19, uelewe, ujue kuondoa lolote ni kufanyaje, ujue kuyaongeza ni kufanyaje. Nimefundisha enyi watu wa Mungu, nisikieni. Nimesema ule mstari wa 18 mwandishi Yohana anaposema namshuhudia kila mtu, hapo jijue kwamba wewe ndio mtu. Maneno ya unabii wa kitabu hiki mtu akiyaongeza, Mungu atamuongezea mapigo. Nimefundisha kwamba kuyaongeza ni kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, huko ni kuyaongeza na Mungu kukuongezea mapigo. Huo wa 19 umeandikwa, Yohana anasema hivi, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu cha chochote cha Agano Jipya. Umenielewa hapo? Kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kuto kuyafanya yote huko ni kupenda giza kuliko nuru, ni kupotea, ni kuto kumwamini mwana, ni kupenda giza kuliko nuru, na Yesu ndio nuru iliyokuja ulimwenguni. Kuyafanya yote ndio kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kuyafanya yote ndio kumwamini mwana, hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Kuyafanya yote. Nisikilize wewe mtu wa Mungu. Wewe ni mtu, wewe ni mtu. Nimefundisha katika vipindi vyangu, nisikilize. Nimekwambia kwamba wewe sio mtu wa mtu, ni mtu wa Mungu. Ndio nimefundisha kwamba unaweza ukawa unadanganywa na mchungaji wako ukizani wewe ni mtu wake. Hapana. Nimesema utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Huo ndio utumishi, kuyafanya yote maneno ya Yesu, huko ndio kutumika, na huo ndio utumishi, na huko ndio kumwamini mwana. Mwana ni Yesu. Kuyafanya yote ndio kumsikia Yesu aliye neno la Mungu. Mungu akusaidie. Nimesema utumishi wa kumtumikia mtu, mchungaji wako huyo ni mtu, sio Mungu, ni mtu. Na utumishi wa kumtumikia mtu ambaye huyo ndio mchungaji wako, anakuambia utakuwa unanilimia mashamba yangu. Usizani hapo wakati upo kulima shamba la huyo mchungaji wako, uzani ndio upo kumtumikia Mungu. Hapana, upo kumtumikia mtu. Utumishi wa kumtumikia mtu ni kumlima mashamba, ni kila sikukuu upeleke chakula ale huyo mchungaji, lakini usizani hapo upo unatumika. Hapana, hapana. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu. Maana nimefundisha mara nyingi kwamba maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni maneno ya Yesu, ni amri za Yesu, ni sauti ya Yesu, ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Nisikie mtu wa Mungu, wewe kama wewe, achana kusema sisi. Hapo utakuwa unaenda kusema sisi dhehebu au kuondoka. Nimekwambia kwamba Mungu hakuumba dhehebu, alikuumba wewe mtu wake. Unapaswa kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya yote huko ndio kutumika, na huo ndio utumishi, na huko ndio kumwamini mwana hata usipotee. Mwana ni Yesu. Unipate hapo, mtu wa Mungu. Wewe ni mtu, wewe ni mtu, sio mtu wa mtu. Kwani mchungaji wako si ni mtu? Sasa wewe kama unamtumikia, unadhani ndio unamtumikia Mungu? Mchungaji huyo sio Mungu, ni mtu kama wewe ulivyo mtu wake, ulivyo mtu wa Mungu. Wewe sio mtu wa huyo mchungaji wako. Utumishi, nimesema kwamba utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale, nimekuambia kwamba huo sio utumishi. Hapo Mungu ndio anakuongezea mapigo kwa kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale. Hapo ndipo nilipofundisha kwamba mtu wa Mungu, kama unatoa fungu la kumi na malimbuko unadhani unatumika, hapana. Huyo Mungu amekuongezea mapigo kwa sababu unatoa fungu la kumi na malimbuko visivyoandikwa katika vitabu vya Agano la Yesu aliyomfanyia pale msalabani. Ndio Mungu amekuongezea mapigo, na kwa kuto kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, ndio Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Upo nje ya mji mtakatifu. Nimekuambia kwamba mji mtakatifu ni kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Hapo umeondolewa, upo nje ya mji mtakatifu, Yerusalemu mpya. Watu wa Mungu, kama Mungu kufundisha, amewafundisha kutumia kinywa changu hiki, amewafundisha tena na kuwatahadharisha Kutumia kinywa changu hiki. Mungu amenena kadiri anavyotaka, kwani ni Mwokozi wa wenye mwili wote. Unaposema nimeokoka, nimeokoka, lakini huyafanyi yote maneno ya Yesu, we ndugu yangu, we ni mwongo, wala Yesu hayumo ndani yako. Nakuomba unipate hapo. Wewe kama wewe ni mtu wa Mungu, sio mtu wa mtu, hata umtumikie. Hapana, mtumikie Mungu peke yake. Na utumishi umeujua, utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya yote. Kuto kulifanya lolote huko ni kuliondoa. Ndio na Mungu anakuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Naomba unipate hapo, usiwe unataja wokovu mdomoni, unasema nimeokoka. Yeye asemaye namjua, wala azishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Na kweli ni Yesu. Yesu hayumo ndani yako. Wewe ambaye unasema namjua Mungu, ila huyafanyi yote maneno ya Yesu, wewe ni mwongo. Yesu hayumo. Na kama Yesu hayumo aliye uzima, umebaki mfu. Ni mfu hapo ulipo. Na wafu mara nyingi hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu, walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu. Nimesema kwamba unasoma vitabu ninavyovisoma, mtu wa Mungu. Hebu usome Petro wa kwanza sura ya 2 uanzie mstari wa 5 na kuendelea, utajijua jinsi wewe ulivyo mfu, sio jiwe. Mungu akusaidie sana. Achana, hii ni bahati yako. Ni wakati wa Mungu wa kuwaokoa watu wake wanaotamka tumeokoka, tumeokoka, huku hawayafanyi yote maneno ya Yesu. Wameondolewa uzima, ni wafu, na siku ya hukumu watakuja kutupwa jehanamu. Imesema mara nyingi kwamba maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Inashangaza watu wa Mungu, mtu akiokoka wanasema tukuongoze sala ya toba. Wanamwambia mtu, wanasema unafuatisha, unasema Mungu nisamehe makosa yangu. Huyo mtu wa Mungu anafuatisha, wanasema mwambie Mungu, sema nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, naye huyo anafuatisha, uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Wakizani kuna kitabu cha uzima kingine mbali na Yesu. Yesu ndo kitabu cha uzima ukilinganisha na ile Ufunuo 20 na ule mstari wa 15. Hapo wale ambao majina yao hayakuonekana yameandikwa katika kile kitabu cha uzima walitupwa jehanamu. Sasa kitabu cha uzima ni Yesu, uzima ni Yesu. Kuyafanya yote maneno yake Yesu ndio kumsikia. Kuyafanya maneno ya Yesu yote yapi sasa? Kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, hayo ni maneno ya Yesu. Kama vile Yesu mwenyewe anasema katika Mathayo 7:26, anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Hayo hayo maneno ndio amri za Yesu kama alivyosema ile Yohana sura ya 14 mstari wa 21. Yesu anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba kwake. Hayo hayo maneno anayoyasema, maneno yaliyoanzia katika ile Mathayo hadi Ufunuo, hayo hayo ndio sauti yake Yesu mwana wa Mungu, kama anavyosema katika ile Yohana sura ya 5 Na mstari wa 25 anasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikia watakuwa hai. Kuyafanya yote maneno ya Yesu ndio kuisikia sauti, hata uwe hai. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Tena nimesema kwamba unaposoma vitabu nilivyovitaja, kama hujaelewa nipigie simu, hivi ndio nakwenda kukujuza namba zangu. Kama hujaelewa unipigie simu, maana huu ni wakati wa Mungu wa kukujuza wewe unayesema kwamba umeokoka wala huyafanyi maneno ya Yesu yote. Hapana, ni mfu. Niende kutaja namba ya simu kisha unipigie kama hujaelewa. Maana wewe hapo ulipo ni mwanafunzi wa Yesu, unapaswa kujifunza kwa Yesu. Nitaje namba yangu 0753 96 91 99. Niende kumshukuru huyu baba yangu aliyeniumba, ambaye pia aliniumba, alitaka nijue kutamka, hakunifanya bubu. Alijua tarehe ya siku ya leo kwamba atakitumia kinywa changu jinsi hii. Baba yangu muumba mbingu na nchi na vilivyomo, Mungu uliyeniumba, ikakupendeza uniumbe, maana wewe ni Mungu uliyemwambia Musa alipokuwa Kigoma siende kwa Farao kwa sababu hakuwa msemaji. Ulimwambia sio mimi nawafanya wengine kuwa bubu. Mimi ulinifanya nijue kutamka, na ulijua hii siku ya leo kwamba ndivyo utakavyokutumia kinywa changu ambacho ulikiumba, ulitaka kitumike kwako, umekitumia kadiri unavyotaka. Haona mpinzani. Mungu wa kushangaza, matendo yako ni makubwa, Muumba wangu. Asante kwa kuniumba. Hey, asante kwa kuzifanya hizi siku ninazoziishi, maana wewe ulizifanya hapo mwanzo wa uumbaji wako ulipokuwa umetenganisha nuru na giza. Mungu ninakuinua, ninakuinua, ninakuinua sana. Hebu sasa kamsikizishe kila mmoja, kamtafakarishe kila mmoja mtu wako ajitambue kwamba hapo alipo ni mfu, kama hata tubu na kuanza kuyafanya yote maneno yako Yesu, siku ya hukumu atakuja kutupwa jehanamu. Sante Mungu wangu, nakushukuru kwa kuwa umenena kadiri ulivyokusudia. Enda kuwa pamoja nami, kurudi pamoja nami. Asante wote ambao wanataka kuniua, umewajua, wapo wazi na dhahiri mbele yako, wanataka kuniua eti niache kuhubiri redioni, lakini Mungu unaweza ukawasikia au hapana. Nitaendelea kwa matakwa yako, kwani ni matakwa yako kwamba kinywa changu kitamke redioni ili watu wako waokolewe, ambao wanadhani wameokoka, kumbe walishaondolewa uzima ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yako Yesu. Asante Mungu na kushukuru katika jina lako Kristo tulilopewa kuokolewa kwalo, amen.